진보배. 안 가?
Ala, jamaa anamuonesha kwani au kama tutabruke. Michael niende. Maka mundu aranyumire ku. Okay, wacha tu niende basi kwa sababu huenda kuna ripoti poa. Kumbe mtazamaji, nimekuonesha huu ni mtu wa wivu. Si ati amemtoa hapa Jimbo Bedo waweze kuelekea na yeye ukilipenda pale kwa crime scene. Hapana. Cheki kamzee nako. Nengokua leo. Nengokua. Haki ya Mungu. Huyo jamaa hana mchezo. Aliniambia ataniua, aliniambia atanimaliza. Kumbe dere aliona dogi aka kanyaga emergency brakes. Na mzee bado amestuka. Niki? Negui, negui, ate ngui. Yaani badala uwe ubo unataka kuua mdosi. Eh? Mdosi akadai afutwe kazi. Mfute immediately. Park, park, dereva, dereva do. We, itha Gitonga. Kuja park gari pale. Oh, itha wa Gitonga. Akaoneshwa kumbe park gari pale wa pili, immediately he is fired. Kisha Fio akatoka bio bio. Uma, uma, itha Gitonga. Toka, toka, toka. Yaani unaona dogi una kanyaga emergency. Unataka kuua mdosi na unaona venye amestuka. Moshahara. Kwenda kabisa. License. Kwata. Ebu sasa mtazamaji, tukuje kupata mwanaume watatu. Manake tunajua walikuwa wanne 25 years ago wenye na Bobasi waliweza kumdedisha Baba Michael na familia yake yote. Mr. General Hwang Dal-soo. Huyu alikuwa ni jenerali wa Special Forces wakiwa na jeshi, lakini line of duty hali ikawa sasa ye mwenyewe akawa mlemavu. Sasa hii story imeanza kuwatoa mmoja mmoja. Walikuwa wanne 25 years ago, wakaua Choi ama ukilipenda mzee Choi Hailong, na sasa wanne wenye na Babasi walihusika Kai Tang Ho kuisha bei, Jong Gyong babake Badi takriban kudedi siku ya leo. Kwa hivyo ilibidi wale wanne waitane mkutano, tutakuja kujua wanne ni nani.
마이클?
Michael, ni nini umejam?
왜 그런 눈으로 보지?
Ni nini unakaa hivyo? Michael akamuonesha, wacha nikuoneshe, usiwahi fanya kitu outside the plan. Kama hatujaunda plan usifanye. Oh, unaongea kuhusu yule mwanaripota? Ah, nilikuwa nataka aondoke, aanguke na hiyo farasi na huko aende akavujike hadi mdomo na mapua na macho na nywele ifujike yote. Ananisumbua sana. Huyo mwanamke atakuja kuleta shida. Imagine akikuja kuniuliza mambo ya Hawaii. Lakini Michael akamuuliza, who ordered it?
누구 명령으로 움직였?
Under whose order? He, Vivian akajua kimeumana.
My apology, boss.
My apologies, boss.
Never happen again.
It won't happen again. Ndio. Outside the plan, usifanye chochote. Plan zote ni mimi huanga natoa na orders ni mimi. Haya, kafika Jaming. Jaming anauliza kwani hewa ni gani hapa mnaonekana kumbe mmekasirikiana? Vivian akadai ni boss aliniambia kitu sikufanya exactly. Sasa cheki wivu. Kai, my dear, unaonaje? Twende. Na Vivian naye anampenda Michael baya makosa. Wamefanya kazi pamoja. Michael alimuokolea Vivian kwa goli na sasa Vivian anampenda zaidi. Badi naye ni wakati anajiokota. Ni ulimu uliku. Akisijui usingizi inatoka wapi? Eh? Komilele. Pole sana my dear. Sitawahi lala tena. I swear I can cheat can tie. Nijikute nikilala tena. Ah. Hey, Michael, twende tuache brother yangu na Vivian. Twende zetu. Twende my dear. We brother, jienjoy hapa na Vivian. Mnaweza mkacheza cheza kidogo. Mi tumeenda na mtu wangu. Sawa brother, na ukuwe careful, sawa? Msikuwe beast kwake Vivian. Kuwa mromantic. Lakini cheki sura yake ukilipenda Vivian itakuonesha she's not happy.
Make hata sisi tunajibaba.
술보다는 야술 길들이는 편이 더 짜릿할 것 같네요.
아, 역시.
Ndokamake, lakini pole. Venye nimelala sijui usingizi katoka wapi.
화장실이요?
Aya, kumbe nako side the other, manzi ameanza kuuliza maswali. Itakuwaje kumbe this time round vile vile Jong anafamiwa? Je, kuna connection kutoka Hawaii upande wa pili hadi hapa Korea? Lakini kumbuka naye huu hakuwa itaka tu waweze kuandamana na manzi wetu. Alitaka tu akitoka pale asimuache mikononi mwake Michael. Manake ile ni crime scene, hauwezi ukakubalishwa kwenda na mwanaripota. Sasa ilifika wakati akamuonesha manzi, itabidi sasa tukifika hapa utoke uende. Mimi kwanza nifike kwa crime scene, tutaonana baadaye. Imagine. Na akapaka rutikado. Akamuonesha manzi, toka. Get out. Manzi akamuuliza hata uma. Toka. Wewe ndio umenitoa kwake Michael. Ukaniambia nikuje tuende na ukasisitiza tuandamane. Toka toka toka, tunaenda kwa crime scene na uwezi ukaenda. Siendi. Kwa nini umenitoa kwa Michael na nilikuwa fiti? Ukiniacha hapo. Uma. Sitoki. Labda unitoe, unitandike, uniue, lakini sitoki. Wakaniki. Kwa nini unanifanya hivyo na wewe ndio umenitoa mahali nilikuwa? Hata kwanza nimeomba ruhusa, ni lazima tuandamane. Elewa kumbe jimbo beni kichwa. Pale kwa ofisi lako ukilipenda basi Mr. Kang Tai Ho kumelipuka. Kwa hivyo wanapolisi, watu wa kuchunguza, wana CIS wote wako upande wa pili. Mwanaripota naye kumbe wa sasa hivi amekuwa akifuatilia kesi, na hii kesi anasikia iko na connection ya kutoka hadi upande wa Hawaii. Dinga lake mwenzetu bado liko na turaka na kuonesha kikosi cha kina Michael na wameandaa mipango. Wale wasija wakiwa watatu lazima watasikia uzito. Maridadi hadi mule ndani upande wa pili. Santa sana wanapolisi already kumbe wameanza uchunguzi.
다행히 폭발 전에 화재 경보가 울려서 모두.
Hapo wanaulizana, je, mwenye nabea kalipua hapa na yasemekana sio mara na wakati wa kwanza kwa haro ofisi kumelipuliwa takriban mara mbili. Sasa nini alikuwa anataka? Kumbe kuchunguza chunguza ndipo walikuja wakapata kuna safe moja kubwa upande wa pili. Hapa wakajijazia wanapolisi, huenda ile safe ndio ilikuwa inahitajika na huenda basi ni magaidi wakafanya kile kitendo. Kaigurathi atia? Nani huyu anaweza kalipua Chairman Kang's office? Na hii ni mara na wakati wa pili. Ama kuna warning huyu jamaa anapewa. Hii wanapolisi wanajiuliza maswali hapa, hawana answer.
표적이요?
또 다른 희생자가 생길 수 있다는 뜻이야.
Lakini chenye wakajua ni kwamba na kweti kabla kulipuke kulikuwanga na fire alarm. Ina maana mwenye nabea kaseti kobora hakuwaitaka kuua raia. Hapana, alitaka kila mtu atoke ndo aweze kulipua tu ofisi peke yake. Aya.
했다가 변을 당하셨기 때문에 우리 쪽에서도 민감한 사안입니다.
Sasa mwana CIS ameduda, wanapolisi ndio wanauliza, kwani CIS wanafaa kudili na kesi kama hii? Akadai ndio, kwa sababu upande wa pili Hawaii kuna mtu akadedi na tunafikiria kwamba na kueti hii kesi iko connected. Kwa hivyo CIS, Central Intelligence Service, lazima vile vile waingilie. Haya, mazi naye anadai namna gani? Yule mwanapolisi kabisa kabisa ni kana kwamba mwenye akalipua alikuwa na hoja na hii save. Je, hii save iko na nini? Imefungwa? Haiwezi kafunguka. Hii ni German made product. Kumu sana. Haiwezi kafunguka.
비밀번호를 아는 사람이
Lakini hakuna mtu akona combination codes. Huenda chenye na ambacho kikafanya hii ofisi ilipuliwe kiko ndani ya hii save.
끼를 녹이거나 무리한 힘을 가하면 안에 내용물이 자동 연쇄되도록.
Lakini mwanapolisi akadai kumbe wa sasa hivi wako na ujuzi zaidi ya sana, wanaweza wakatumia method fulani kuweza kuifungua fungua. Ululu. Na pale ndani mtazamaji kuna mambo.
이건 독일 본사로 싣고 가도 비밀번호를 모르면
Kumbe huna anadai tunafaa kuirudisha kwa manufacturer. Wenye nabao wakaiuda, huenda tu ndo wenye nabao wanaweza wakajua kuifungua. Kisha tujue ni nini haswa. Tukiona ni nini kiko mule ndani, tutajua ni nani alilipua na alikuwa anataka nini. Bwana ripota na yeye cheki. Kawaida basi alikuwa amedai yeye mwenyewe hatakuwa na noma pale na hatakuja kuweza kuzurura zurura. Lakini wololo. Mdogo mdogo. Santa.
Sana kuna kitabu bado wa pili aliweza kuona na akaona kuna list fulani, kitabu cha list, akakata karatasi. Lakini wakati na baba wanakata karatasi kuweka kwa mfuko, aliangusha kitambulisho. Na imagine wakati na baba wameduda hapa wakiwa na huu mwana CIS, wameambiwa na polisi huyu ni partner yake ukilipenda nani? Wu. Sasa ameangusha kitambulisho cha kuonesha naye kwamba na kweti yeye mwenyewe ni mwanapolisi. Wacha mwanapolisi aokote. Mle ndani nako wanachunguza hadi kombora lenye na borobasi likatumika ni kombora la kutumia simu. Imagine highly flammable materials zikaunda hara kombora.
네.
Aha.
누군가가 이 방에 들어와서 전화기를 바꿔놓고.
Yes, hii lazima kuna mtu aliduda hadi kwa room na akatega hili kombora. Eni. Ina maana vile vile tutakuja kuchunguza CCTV. Ora tukuwa wana atia. Umetuonesha huyo manzi kumbe ni partner yako, lakini kumbe ni ripota. Huyu jamaa anatubeba wana namna gani? Wakati huo huo akapigiwa simu. Nani akampigia simu? Mambo na babake. Babake ni nani? Babake ni Mr. General Hwang Darso. Akamuonesha kijana, sikiza, huku kumelipuka ni kwa beshte yangu. Kumbe kijana na yeye ako kwa giza, hajui stori zenye ambazo kumbe zinaendelea. Akaoneshwa, unaona hiyo save iko hapo hii. Kwa vyovyote vile usikubali iende na wanapolisi. Hiyo save inafaa kuweza kupeleka upande wa pili kwake Jong Yong kwa kina Kabadi.
공개되면 세상이 뒤집어져.
Manake ikibaki pale na kuonesha kumbe maisha yetu itakuwa tabani. Nishaongea na Minister Lee na already vile vile Minister Lee anakam kwa kina Badi, tunapatana huko sisi wote ukamna hiyo save. Kumbe mtazamaji, sasa tunakuja kupata mwanaume watatu yotambulikana kwa jina la Minister Lee, na kisha court order ndio hii. Hiyo save inafaa kubebwa na wana CIS, sio wana polisi. Court order ikatoka. Sasa wana polisi wa kawaida ndio walikuja kushindwa. Itakuwaje hii ni kesi yetu? Ile kitu tunadhani ya kwamba na kwetu itatupatia evidence, CIS wanachukua namna gani? Ai asi haisulu. Aya, Badina yewa sasa hivi leo anaona leo lazima kumbe nikule keki. Ah, my dear, wacha nikuambie.
예, 이렇게.
어쩌죠? 정 사장님 마사지는 나중에?
Ala, Vivian anajaribu kuact kana kwamba kubwa sasa hivi ako randa yake kijana kwa jina la Badi, my dear, lakini hayuko rada. Santa walienda upande wa pili pale kwa massage room. Badi sasa naona amefika kwa maishi basi alikuwa ngaiwataka sana sana akiwa na mrembo kama vile Vivian. Demu wa klasi yake. Imagine demu ni tajiri, ni CEO. Vile vile ni mrembo. Sasa Badi ile kulinga na linga hujawaiona. Right. Akaona ile tatu yake Vivian. Ho, hiyo ni nyoka. Ai, inakaa poa. Hai, hai, hai. Inakaa kuuma mtu. Iko na sumu. Ah, naweza taka iniume. Venye tu kumbe Kang Tai Ho alidaigi upande wa Hawaii. Vivian akamuonesha sawa. Hiyo tunaweza organize. Lakini kikumba utadedi. Ah, si heri ni dead nikiwa nimeumwa na nyoka yako. Haya, poa. Hiyo siku itafika. I'll find a day to bite you. Imagine. Kumbe yani naye Michael mtazamaji, amini usiamini, shughuli zote anafanya pale wakiwa na yule demu yotambulikana kwa jina Jaming, sistake Michael, bintie mzee kwa jina la Jong Yong. Mambo yote anafanya si anayafanya kwa mapenzi, hapana, ni mambo ya iko kwa plan. Imagine wamestua mzee pale kwa ofisi lake ukilipenda basi Mr. Kang Tai Ho, lakini mzee anaonekana bado ni kichwa. Kwanza, jambo la kwanza ni kumuuzia uoga zaidi. Na sasa mzee kwa sababu ako njiani akielekea manyumbani, lazima kwanza astuliwe mara na wakati mwingine. Michael ametafuta location mzuri ya kuweza kuseti mambo zake. Kabinti nako hakana habari ya kwamba na kweti budake na familia yake inaudiwa, kanaona tu mapenzi. Michael hayuko pale. 25 years ago babake Jaming alisababisha, na sasa it is payback time. Kabinti kanaona tu kumbe mapenzi, chunga zaidi. Wakati huo huo, pata simu kadai goja kidogo, kumbe ni akina Dennis ama ukilipenda wa sasa hivi akina Johnny wanamuonesha mahali na ambapo uliko.
현재 위치에서 반경
Utaweza kujamisha signal 50 meters radius including your phone.
Kisha sasa tuweze kuconnect upande wa pili na gari lake Mr. Jong Yong. Kabiti dako kanatafuta signal kasiwe na habari Johnny. Ile story amefanya ala zenye wizi, hakuna signal ya simu. Michael naye anajifanya kwamba na kuetika multi kamera goli, lakini hii location ni fiti ya kuweza kufanya mambo. Kabinti kalitoka nje, Michael akaonyesha namna gani. Kwa sababu ya baridi my dear, ingia kwa multi, nimalizane na hii gari kisha nikam aki usikae sana. Jue nakupenda kama sukari. Haya. Jiming ama Jaming, Jang Mi, Jang Mi akarudi kwa moti. Michael akajua sasa ni wakati wa kufanya kazi. Kumbe kwa boot, my dear, Kwa boot kuna nini? Woro briefcase yenye nabo, kumbe iko na mitambo zingine hatari. Cheki sasa, nataka uweze kuona mambo. Michael ameunda plan zake proper. Asanta. Aha. Na ana haraka. Kumbe kwa ile briefcase. Cheki. Crack, kafinya upande wa pili, kumbe this time round ako na mitambo pale, ako na kompyuta, ako na kila kitu. Diga la mzae linaonekana through satellite. Kisha anamuona hadi mule ndani, manake walikuwa wameseti mambo yao. Hapa kuna polisi mmoja na babasa anafuata mzae, mzae naye ni wakati anaelekea majumbani baada ya kuweza kupata tishio la kifo pale kwa ofisi lake Mr. Kang Tai Ho. Kobola alilipuka. Kumbe tena polisi wanamuonesha dere, teremsha kioo. Mimi ndio. Teremsha kioo kidogo. Cheki. Oyai. Nini hiyo? CD. Kumbe huyu si polisi, ni profesa. Na ile CD tulisikia ni kobora inaweza ikaburusha hata V8. Cheki. Munene, yasemekana hii ni yako. Chairman, hii ni yako. Maundu mothe ndĩrona ngona gĩkuũ. Gaka nako nĩ kandũ. Hebu cheza, hebu cheza. Kumbe kucheza kale ka CD. Kana muonesha Jang Yong. Unadhani ya kwamba na kwetu kuna mahali unaweza ukaenda? Hii gari italipuka baada ya dakika 2. Oh? Hakuna pahali unaweza ukaenda, ni na kumonitor proper. 25 years ago kuna kitu mlifanya. Kwa sababu ya yale makosa utakuja kujua ya kwamba na kwetu mimi naitwa Choi Hailiong. O mũndũ ũrĩa nyingi mwenye aliua bishti yetu, mwenye amelipua upande wa pili kwa ofisi lake Kai Tai Hong. Ando kama kemunene hawezi akalipua gari, alipue na nini? Hii gari haina kobora. Lakini kaoneshwa 50 seconds. Kai. Mtu utarahena we. Aliniambia nitapata madhambi nime usijali, kila kitu kiko poa. Fio anakwambia 30 second. Wewe rugamia gari tiga kĩrimũ gĩkĩ. Heri heri kwanza nitoke kama siku baya nirudi. Unasema nini na umeona kumelipuka kwa ofisi. Utarugamia gari nyambe njure. Simamisha gari kwanza. Weka gari kando. Hii baba unaniambia ati stuke fio kogorokaga we. Fio vile vile kusimamisha gari akaona wewe unania kana nake ingiria rehoi. Munene wake manene manene. Nigoje. Nigoje tu go missing. Cheki kabuza eh. Kanyaga kubwa kubwa. Kumbe ni ukweli upande wa pili. Mike anacheka tu kuweza kuona venye mambo yanaumana, kuona mzae ametaburuka ameenda mbali kiasi. Ile remote inaweza ikafanya kazi 50 meters kutoka hapa. Cheki kufinya tu kidogo hivi. Wololololololo. Mua fire. Kamzee kameona kifo na macho. Hiyo ni bomu yake iliyo muthi. Aki nimekosea nani? Ki. Mercedes ngima. Michael akajua mission accomplished. Sasa huyu mzee venye ameigiza jeve atakuja kuwaleta wale wengine wawili, na Michael hajuagi wako wapi. Sasa kazi itakuwa rahisi kuwajua na kuwajua kwa undani na wako wapi. Mara that kamzee kalitoa simu kakapigia wale mamulio wengine wawili kuonesha sasa ni noma, itabidi waweze kupatana kwa kamkutano. Hii imekuwa zaidi. Imagine we sasa ni track Johnny ajue mahali ambapo kamzee kanapiga simu kanapiga wapi. Bas huko tumejua ni wapi, majumbani kwake General ni 45 minutes kutoka hapo. Imagine hapa nakwambia, kumbe Michael hakuwaijua kuhusu wale wasee wengine wawili, naye profesori amemaliza kazi yake, kumbe bado pita kwa maji kamwagilia ukilipenda basi uchafu Jaming na Jangming tunajua ya kwamba na kweli ni Kasri Queen Maliko. Michael kuangalia akaona wona profesa umefanya kazi nzuri. Kai na kilimo na tulikuwa tunaenda kwa date sasa kimenichafulia maguo. Ikio kipolisi kwani kinakaangaje? Si polisi, huyu ni profesa, kikosi chake ukilipenda Mr. Michael. Asante sana. Eni kawira gatheru. Basi hawa wazee watatu wenye na basi wamebakia watakuja kujua hawajui. Profesori element nako ni kanini.
헬멧 어떻게 구하셨어요? 그 머리에 맞는 것도 있었어요?
Right, Johnny anamuenjoy anamuonesha next time tafuta helmet inatoshea kwa kichwa. Digidia ngoma. Eni Kazi safi, ungedhani ya kwamba na kweli ni polisi, lakini kumbe ni profesori. Eni kawira kangi kawira kangi thikangi riu. Aha, asanta. Kai ni ũrimũ ũrĩ kuona sasa kuni kũnjitĩrĩria Maria nĩ ta kuga atĩa? Sasa angalia ameharibu dinner date. Lakini Michael akamuonesha huenda basi hii date tutaenda siku ingine. Angalia hata nywele. Okay, tufanye hivi. Naweza nikakupeleka nyumbani, ushawe, ubadilishe maguo. Kai, ukweli? Utanipeleka nyumbani? Kumbe Michael sasa hapa tena ni apate nafasi ya kuweza kuelekea kwa kina Jang Ming. Asorore kuna kaa namna gani, na vile vile ashasikia kamzee babake ukilipenda Jang Ming ashaita wale wazee wengine wawili. Kwa hivyo pale waliofanya mauaji 25 years ago watakuja kwa kamkutano wote watatu. Eni kairetu, we unaona tu mapenzi, utakuja kujua hujui baadaye. Right, Jimbo Benaye kumbe this time round amefeel kwa sasa hivi Kenya beno mekanyamu, lakini nijiulize, huyu jamaa anaitwa Michael anaweza kuwa ni nani? Jamaa ananiokolea wakati na ambapo kumbe niko kwa goli. Imagine majamaa wakanifuata takriban wani kidnap, akaduda akaniokolea. Farasi naye alikuwa anataka kunivuja vuja, jamaa akakuja akaniokolea, lakini nikikumbuka Hawaii venye nilifukisha zaidi the other ya bahari natakuwa na wazimu. Sasa kumbe kike yeye mwenyewe ako kwa janta, lakini anawaza tu Michael. Akakumbuka pale upande wa pili horseback riding. Aha. Alimkujia Michael kuweza kumuuliza maswali kadha wa kadha. Baada tu ya kumaliza horse riding, Michael akamuonyesha hajawahi ona stupid mwanamke mwenye ambaye anafanya kazi, yani mambo za ujinga ujinga. Nikideka kama hujui kuendesha farasi usiwahi kalia. Haya, wacha nikwambie, hata kana kwamba umeniokolea wewe ni savior wangu, usiniongeleshe venye na ambavyo unafikiria, uniongeleshe kwa good manner.
당신 하는 일이 뭐?
Ndukwira ndirakwira ma. Usiwahi kalia farasi kana kwamba hujui mambo yake. Ha, usiniongeleshe hivyo na wewe unasikia? Ndiaragĩria ũguo nyingi ũguo mũno. Sio ni ukweli. Michael anamuonesha ni ukweli.
기잔 체질에 안 맞으니까.
Na akamuonesha you are not suited to be a reporter. Tafuta kazi ingine. We, kwenda kuguza tena farasi akaleta shida. Takriban dema dude. Yes, aliona macho yake Michael na urembo pale karibu na yeye. Maka kimundu giki akanigithaka we. Hiki kijamani ki handsome. Sasa hii yote anakumbuka. Kisha anajiuliza swali. Ni ulimu. Sasa nawaza jamaa hadi naanza kunyongwa. Yaani kidiresi ya kade na ni hawana. Kwa nini nafikiria kuhusu huyo jamaa? Haisuru. Huyo jamaa Jimbobe anajiita Jimbobe. Kwa nini nafikiria Michael? Hii ni ujinga, hujaifikiria mtu yoyote. Lakini jamaa ako sawa, si ndio? Jamaa ako sawa. Kumbe kakijiongelesha pale kaliweza kuona namna gani mambo ingine akakuwa itarajia. Wana CIA kumbe amini usiamini ndio wanabeba ile save badala ya wanapolisi. Na kisha mwenye na basi anakuja kuongoza ile operation. Ni jamaa yuatambulikana kwa jina Mr. Wu. Here tatiga jothie wega. Kuna edaji? Kwa nini wana CIS waweze kubeba hii save? Tena Wu ni kwa nini anaingilia hii kesi na ni ya wanapolisi? Ai, asi kachungule na akaona ni ukweli, wanapolisi kubwa wa sasa hivi hawana say. Ile save imebebwa na ikataburukwa nayo na wana CIS. Ni mamekuwa haisuru. Wanapolisi ndio wao wameboeka, sasa ni wakati wa kwenda nyumbani. Kumbe mazi wetu akaona namna gani? Ngoja kidogo. Nikifuata huyu mwanapolisi dem, kuenda kuna jambo anajua, atakuja kuniambia ndo uchunguzi wako utakia niweze kuanza upande wa pili Hawaii uweze kuwa complete. Sasa nao wanapolisi wanaleta shida. Ah, ni ulimu uliku. Kwani tulikuwa tumekuja kuchunguza nini kotoda inakaa mteketeke?
무슨 동네 똥개 다니고 여기 치고
Ah, hii kazi inafanyikaje? Wanaleta shida manzi, lakini haisuru. Orders zimetoka na kwa hivyo hakuna jambo wanaweza wakafanya. Wewe tuonane kesho basi. Haisuru walitegana manzi wetu naye Jimbo akaona vipi ni kufuata huyu mwana polisi mwanamke. Eni huyu nikimfuata ni mhojihoji mambo mawili matatu kuhusu hii kesi na ni kwa nini kumbe wana CIS wakabeba ukilipenda ile save na wakaonea kundeithia. Labda kuna kitu nitaelewa. Kaamua kufuata ukilipenda Jimbobe mdogo mdogo pale mtaani, asiwe na habari sasa anafuata mwana polisi highly trained already, ashajua anafuatwa. Asante.
먹어. 배고플 텐데.
Kura unaonekana uko njaa. Kwa nini unanifuata?
제가 미행하는 거
Maza kamuuliza umejuaje nakufuata? Mimi ni polisi, niko trained, lazima ningejua.
근데 나 왜 쫓아와?
Nimeuliza kwa nini unanifuata? Nilikuwa nataka kujua kuhusu ile save. Mbona intelligent department wameichukua?
아니, 이 사건에 왜 그렇게 매달려?
Kwa nini unafuatilia fuatilia hii kesi? Manzi akadai niliweza kuwa namfuata Kai Tang Hong hadi upande wa pili kumbe Hawaii. Hii kesi nimekuwa nikifuatilia kwa muda wa mwaka.
네?
Aha. Kaonyeshwa ni vibaya kuweza kuprovoke tycoon. Eh? Mbona unafuata matajiri? Manzi kadai ninafuata matajiri manake kumbe yule chairman Kang Tai Ho alikuwa kubwa, sasa hivi anajifanya kazi yake ati ni kazi safi, ati kuuza petroleum. Wapi? Naamini kabisa kabisa alikuwa anauza madawa za kulevya na vile vile maslaha.
나 쫓아오지 마라.
Haya, kaoneshwa kuanzia sasa usinifuate.
한 번 더 따라오면은
Kinifuata tena takuweka ndani. Sawa? Ni polisi. Ngoja kidogo, ngoja. Hata kana kwamba sikufuati.
하와이에서 죽었을 때
Kang Tai Ho alikufia upande wa pili Hawaii. Mwenye na bali kana yeye hadi kifo chake. Mwenye waliongea na yeye mara na wakati wa mwisho kabla ya dedi. Unajua ni nani? Ni mimi. Kwa hivyo mimi ni witness. Polisi akaona huu ni ujinga. Furthermore, niko na kitu ingine hapa nimeokota. Kuna list upande wa pili. Hebu cheki. Haya. Mwana polisi kucheki akaona umetoa upande wa pili pale kwa ofisi. Unajua hii ni makosa. Umetoa pale kwa crime scene. Kaile tu gaka kwa gurukaga. Wewe ni troublemaker tu. Leta ni yangu. Hadi yako.
너
Wewe unaleta kitu inaitwa obstruction wakati na ambapo tunafanya kazi. Kijaribu hivyo tena, takuweka ndani. Ah, utashinda ukisema utaniweka ndani. Kwa nini we? Chunga sana. He, pole pole polisi. Polisi nimekumbuka. Hata asante, enda nayo nimekupea. Hata heri kwenda na hiyo kuliko kuniitisha kitu kidogo. Enda na hiyo. Polisi muru. Hey, suru umeninyang'anya kitu yangu.
폭발 사고가 발생했습니다. 폭발 사고가 일어.
Right, manyumbani kwa Kinyabadi. Sasa wanaume wote watatu wamepatana, cheki. Imagine. Jong Yong babake Badi ndo huyu sasa alikuwa huyu nani minister Lee, Minister of Justice na General Hwang Dalso. Walikuwa wanne mtazamaji, already Mike amededisha mmoja. Sasa hivi ndivyo anakuwa anataka wapatane wote watatu wakiwa pamoja. Wakiigua ndugu ciakwa. Tulianza urafiki tukiwa vijana. Sasa mmoja wetu ako taabani. Huyo jamaa anajua kila mahali naenda. Sasa minister naye anauliza, nikimuranĩtie kwani umekula kitu ya mali ya mtu? Hapana, si kukula mali ya mtu. Ninyi ndio hamuelewi.
회장
Nikimwikanĩte kwani kuna kitu umefanya chini ya maji na utuambii? Tuambie. Burokeaje nyinyi? Burokeaje? Huh? Tuambie nini umefanya chini ya maji? Kwa nini unafuatwa? Eh? Wewe unasema hivyo? Unajua ni nani ananifuata? Yeye mwenyewe ndiye ameniambia ndio aliweza kuua Kang Tai Ho. Na ameniambia yeye ni Choi Hae-ryong. Ati?
태호 그 녀석은 목숨을 노리는.
Na kama ni yeye unajua si mimi tu anafuata. Unajua mukirithĩ na ini.
그놈이 노리는 게 나뿐만이 아니야.
Sio mimi tu anafuata.
무슨 소리야? 최혜령.
Choi Hae-ryong.
최혜령?
Choi Hae-ryong? Kumbe General anacheka manake anajua walimuua 25 years ago. Analifuata. Mwenye tuliwa 25 years ago. Unasikia wapi maiti ikiwa imeamuka wewe? Eh? Huyo mtu ni maiti. Nilimuona na macho yangu yote wakati wa mazishi yake Kai Tai Hong. Kisha akanipigia simu akaniambia nikienda kwa ofisi kutalipuka. Kisha akaniambia gari italipuka, ikalipuka. Huyo mtu ananiangalia na ananiona na ananiambia naitwa Choi Hae-ryong.
있을 리가 없잖아.
Siwezi nikaamini huyo mtu tuliua alikufa.
죽은 강태호하고 우리 셋 그리고 서태진.
Hawezi kuwa ni yeye.
되지?
Akili uriu. Nani mwingine anajua hii story isipokuwa sisi wanne? Kuna mtu mwingine anajua? Ni sisi tu wanne. Kasemekana basi huenda basi ni mtu anajifanya Choi Hae-ryong. Tutajua tu. Unasema tutajua na ndatige gukwe milipuko mbili nyuma mutiranyita. Kai Tai Ho ni maiti. Mimi milipuko mbili nimeponea puchupuchu.
Chupu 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 chupu, sema chupu chupu. Sijali, tutajua kiini ya hii maneno. Kwanza ni safe ifike, manake hiyo safe iko na vitu zenye ambazo kumbe matendo yetu yote mabaya ilikuwa inawekwa pale na kamzee. Na sasa kalikufa na combination code. Hiyo safe ikifunguliwa na wanapolisi tutakuwa taabani. Kumbuka sasa kama huyu mzee ni Minister of Justice, kunoma sana. Sasa ni wangoje waone kana kwamba kijana ataleta save. Kijana na yeye wa sasa hivi aliweza kujifanya kabisa kabisa ati kumbe save anaipeleka kwa kikosi cha wana CIS. Lakini cheki, ameunda plan. Kufika hapa ako na moti mbili. Moja ijifanye bado ndio inasafirisha, ingine imfuate. Cheki, save ndio hii. Inafaa kupelekwa kwa kina Badi. Haifai kupelekwa upande wa pili kwa wana CIS. Na kisha sirens zikang'olewa. Moja baki akiendelea na safari, lakini hiyo van iko empty. Lakini kikosi cha Michael wako rada. Kila kitu Wanjiku wanafanya, Dennis ako fiti. Akadai yes, ni ukweli wamebadilishana na save inapelekwa upande wa pili ukilipenda kwa kina Badi. Kumbe mahali na ambapo inapelekwa, Michael ashafika mbele. Mutimire, leteni. Na hivi ndivyo Michael alikuwa anataka bado akuja wapate wote watatu pamoja. Kwanza sana sana aweze kuona sura zao, manake aliziona 25 years ago. Akiona mmoja atamkumbuka. Kisha kufika upande wa pili hapa, anakagua security kwa namna gani, CCTV, walinzi ni wangapi, wanakaa namna gani, manake huku lazima hiyo siku ikifika wapange venye ambavyo watakuja kuifungua, watoe bidhaa zenye ziko mule ndani. Right, information ikafika. Yes, CIS department wanaleta safe upande wa pili kwa kina Michael. Kai, kwani unaogopa kukam kwetu? Bado. Siogopi. Unaogopa mzae? Bado. Kumbe hayo yote yametendeka. Ofisi ya Kang Tae kulipuka takriban Buda kudedi, dika la mzee kulipuka takriban kudedi, Badi hajui na binti hajui. Sasa ni wakati kabinti kanafika, Fio amekagoja kukapatia information na mzee ametoa orders, hakuna mgeni anaingia huku.
좀 말라고.
We kaile tu. Mzee amedai hakuna wageni. Ati wageni? Huyu ni Michael.
잘 사람이라는 거 몰라?
하지만 회장님께서.
Hujasikia venye kimehumania babako leo?
나한테 비켜.
Nini imefanyika?
죄송합니다.
Ni amri kutoka kwa mzee kusiingie wageni leo. Fio. Fio. Ni babako amesema kusiingie wageni na huyu ni mgeni. Ni kubaya. Unajua venye babako ameponea kifo mara mbili. Milipuko mbili. Kwa hivyo amesema kusiingie wageni. Lakini Chang Ming akamuonesha, we, tebu toa mikono hapo, mimi tu ndio nafaa kuguza mtu wangu. Toa mikono ama nikukate ama nikupatie doki kukule. Amutile hadafu. Fio fio, unakuaga fio? Nakuaga fio, nakuaga fio, nakuaga kabisa. Bas, msikuze Michael. Hebu tuende my dear. Baka nikimuhurithagia. Hawa watu wananipigisha kwa nini? Ni orders. Imagine kabinti kamesikia Buda ameponea kifo mara mbili, lakini hata kana shughuli. Yeah, anababika tu na mapenzi. Chuka zaidi Chang Ming.
내 방은 3층.
야, 집이 멋진데?
다음엔 마이클 집에도 초대해 줄 거죠? 왜요?
먼저 씻어요.
Kufika nyumbani, kabinti bado mapenzi anaonyeshwa kwanza, ingia kwa shower. Oh, ndio my dear, basi ni fungua hiyo zip kwanza. Yes sir. Kabinti ile mapenzi manzi na mkula hujawaiona. Oh lala. My dear, asante. Alafu maintain tu hapa ni come. I'll be right back. Sawa. Mike akajua sasa kabla ushawe nitakuwa nimesorora security ya huku, nitakuwa nimesorora kuna polea namna gani, manake nasikia save inaletwa huku na hiyo save iko na evidence. Hawa wazee manake najua kawaida watakuwa kichwa ngumu kukiri makosa. Lazima nitafute kitu ya kuwaweka ndani manzi. Security camera na cheki venye zinapolea. Alright, hizo zinakaa hivyo maridadi.
Pale walinzi wanakaa namna gani? Ehe, wanakaa hivyo. Kisha akiwa pale juu sasa ndio wakaona CIS wanaleta ile save. Okay. Sau kwanza ndio naongoza ile operation. Mike akajua lala, huyu ni mwana CIS dirty cop. Safe ikatolewa upande wa pili, Mike akajua warande maridadi, nyinyi ileteni tu. Najua mjui kuifungua, mnacheza na expert. Hapo huenda kuna evidence. Sawa, hiyo imefika. Bas, hebu ni sorora sorora huku kuna polea namna gani? Maridadi. Save kufika, kijana akapongezwa sana na Minister Lee.
역시
Kijana umefanya kazi vizuri. Lakini sasa Wu alitaka kujua kwani what is going on na ni nini iko hapa ndani ya save, na chenye kiko kwa save kiko related aje na kifo chake Kang Tae-ho na milipuko ya siku ya leo.
폭파 사고가
Akaonyeshwa si mlipuko, ni milipuko. Already gari lake ukilipenda chairman takriban liweze kumuua. Ngai. Na kwa nini hamkuripoti kwa polisi? Kwa nini hamkuripoti? Hii ni police case. Urauga police case na ningiuragirwo. Jamaa kauliza hii yote yanatendeka na hamripoti. Nini kwa kuendelea kuwa? Wanataka kuniua na mimi ni best ya babako. Sasa wamechaga kuwemo Minister of Justice, Minister Lee, Jong Jang ama ukipenda Jang Yong vile vile ameshtuka. Naye Mike akajua namna gani mdogo mdogo ni kusorora lile maskani. Kisha akasikia mahali na babu basi wanaongelelea ni pale sebuleni. Mdogo mdogo, Santa Michael, kabla kabinti kamaliza kushawa, kafika kajua wazee sasa kamati iko pale, kamati ya wauaji iko pale. Na kwa hivyo Michael kabisa uwaga anaenda akiwa amejipanga bidhaa ya kunasa sauti akanayo proper, kisha kaihagika upande wa pili kwa sikio, ile ingine kwa ukuta, ndo aweze kusikia sauti ikiwa clear, wananego nini mule ndani.
그놈 얼굴을 보셨습니까? 그놈 얼굴을 보셨냐고요?
Aya, Baba Badia anaulizwa kana kwamba aliweza kuona sura ya yule mwenye na alikuwa anamtishia.
그게 말이다.
장 회장님, 정보국 내에서는 강 회장님의 사건 용의자를
Lakini kumbe sasa naye huwa alikuja kadai kulingana na intelligent report ni kwamba na eti Peter Penn ndio anafanya hii kazi.
그럴 리가 없.
Lakini mzee akadai hapana.
내가 본
Haiwezi kuwa ni Peter Penn. Kauliza umejuaje?
하여간에 그 피터팬은 아닐
Hawezi kuwa ni Peter Pan. We, wamenya hata umejuaje? Akadai kwa sababu niliona sura wakati wa mazishi yake Kang Tai Ho, niliona sura ya mwenye na babasi ananiwita. Huyo mtu sijui nitakwambiaje, lakini babako atakwambia vizuri.
것 같네.
Babako ndio anafaa kukuambia hii story vizuri. Lakini mzee akadai vipi?
우연아, 자세한 건
Woo Hyun, the details ama story yenyewe hii nitakwambia tukifika nyumbani.
집에 가서 얘기.
Hapa kuna maneno manzi. Lakini kwa sasa mshughulike ni nani atakuja kufungua hii save. Kijana akaanza kushindwa, kwani kuna idaje? Na Mike akasikia kila kitu. Walala. Okay, kwa save kuna kitu ya maana. Santa, mipango yangu bado inaenda fiti. So far so good. Woody amechanganyikiwa. Ajui ni nini kikatendeka, lakini ukweli ni wa uhakika ni kwamba na kueti babake 25 years ago ili kuweza kuwa tajiri aliweza kudedisha familia ya mtu. Imagine wakiwa wanne, Minister Lee, Mr. Jang Yong na Kang Tai Ho. Sasa kijana anangoja kufika nyumbani afahamishwe ni nini kikatendeka. Aya, Badina ya hapa manze ni kulala kuboda laha vilivyo, asiwe na habari babake amepatana na muhadhara noma zaidi.
아주 살살로.
Ndĩrenda gwitia kindu ndũngĩrũma. Lakini kumbe sasa naye Vivian anamuonesha mimi sikulagi nyama, mimi ni vegetarian. Kumbe kijana hajui kizungu.
채식주의자.
Vegetarian. Wacha sasa Vivian akuje kuoda chenye atakula. Buda hajaisikia.
샐러드 하나 부탁할게요. 엉컵 그린 주시고요. 드레싱을 balsamic vinaigrette 주시고요. 올리브오일 mild하게 해주세요. 그리고 혹시 올리브 있으면 좀 사이드로 곁들여 주세요. 호주산 시드 올리브면
Iwe leo hawe. Hiyo iko hapa tu.
black
Ndio icio.
부탁드립니다.
Mpatie chenye ameitisha.
나는 늘 먹.
Mimi niletee tu maini na ugali. Yaani anadai yeye atakula maini na ugali. Leta maini na ugali. Yeye mpatie chenye ameitisha. Yaani ninyi dakani na ngima we. We, badie kukula ikifika ni, lakini kukula bado anakula bila table manners. Na Vivian ni demu wa class. Anaboeka. Rock your my dear. Kanini kako kaka bwana. Acha bana bana. Cheki kuboeka. Komeno iranyumire ko si kazi ishe teke teke nitoke kwa huyu. My dear, madaktari wanasemaga. Madaktari wanasemaga kaini ni kega muno kani.
저희 캐슬에서
Mimi sikulagi nyama, mimi ni vegetarian. Sana sana upande wa Amerika wengi wanakuwaga vegetarian. Kani, mimi kama sijakula kani, nasikiaga kama sijakula mtu kitu. Acha nikwambie my dear. Kabla kani. Vivian anaboeka kidogo, napigiwa simu. Sasa sikia akiongea kizungu anadai vipi?
Yes, hello? Okay.
Okay.
I just need to drop this idiot sitting in front of me.
Yes, I just need to drop this idiot sitting behind me.
Anything at all.
He is not comprehending anything. Haladanishi. Ndenda kũrekania na kĩrimũ gĩkĩ gĩikarĩte mbere yakwa.
저, 사장님.
My dear, si tuseme siku ya leo imefika hapo. Ugoje nimaliza kani, ndũrara kanĩkia kani. Imagine. Vivian and I just need to drop this idiot. My dear, come. Kikadhani ni kiss na bado kiko na chakula kwa tumbo. Sweet boy, sweet boy, tutachekiana. Sawa. Nakupenda. My dear. Ndile ndatiga kanini undu wa mundu, lakini ngoja nifike hapa. My dear, oh yes. Kanini nditigaga. Tutaonana kwa heri. Kanini ngĩtiganie. Makaini nyendetwo. Ani ameniguza hapa. Napendwa kama sukari. Aki huyu nitazalisha watoto 10, 10. Huyu watoto 10 mara moja. Ndĩramũciarithia menye watoto 10. Tajua naitwa Badi, Badi wa Vivian, Badi wa Vivian. Wewe ni mademu wa miai. Wazee watanitabua. Nini? Sasa baada ya kumaliza kubwa sasa hivi chakula, kalielekea nyumbani. Kupewa ripoti we munene, yani ulizima simu yako, ulizima simu, tunataka kukupatia ripoti babako takriban kulipiwa mara mbili. Ha? Na simu yako iko off. Babako gari imelipuka, ofisi imelipuka. We, Fio, kwa nini hukuniambia? Eh? Kwa nini hukuniambia? Sasa cheki analeta shida. Nikiutana ajira, kwa nini hukuniambia? Munene, simu yako ilikuwa off. Toka. Nikiajura yoyo. Kisha aya. Maiko hata wewe uko huku? Ndio, tulikaa na sister yako. Oh.
입니다.
Ako kwa room yake. Sawa. Na Vivian anakuaje? Vivian ako fiti, tutaonana naye baadaye, lakini kwa sasa kuna shughuli nataka kushughulikia hapa ndani ya babangu. Si. Michael, tutokee next time, si ndio? At least Badi afike pale sikia story. Imagine ni wakati anafika nasikia babake mazee takriban kudedi twice. Kobora la kwanza pale kwa ofisi na kobora la pili pale kwa diga. Michael na yeye kusolola compound inakaa namna gani? Kuna safe iko hapa kwa hizi territory na ile safe huenda itamsaidia. Aha. Maridadi mdogo mdogo kadai hapa hatatoka kwanza aweze kushuhudia na kuwaona wale wazee wakiwa wote watatu. Maridadi hapa ni kwa kina Badi, na nakumbuka vizuri tena zaidi 25 years ago mambo yalimkuba familia yake mazidi uawa kinyama, babake alifanyiwa madhabi. Hayo yote basi anakumbuka. Babake alidungwa na wale wazee, wakamdunga visu kila mtu tatu tatu, kisha wakababa mamake wakamweka kwa hao, mama kateketea kasiste, yasemekana vile vile kaliweza kuteketea, manake Michael hakuimuona tena, na Buda akadedia pale. Familia yake Michael manzi ikateketezwa yote, kuuawa na wale wazee. Tutakuja kujua ni kwa nini basi wakamuua babake Michael na familia yake. Kisha Michael akapata msamaria mwema mwenye akamuadapt na akampeleka upande wa pili ukipenda basi United States of America. Michael aliokolewa hivyo oyai na sister yake, lakini sasa hakuimuona sister yake tena. Kwa hivyo hajuangi kana kwamba sister yake aliweza kudedia pale 25 years ago ama kaliumana namna gani, lakini chenye anajua vizuri zaidi alishuhudia ni mamake maiti Na vile vile babake maiti na wenye walifanya kile kitendo wako huku ndani. Anasikia kana kwamba anaweza kaingia aende awachijachije wote, lakini Michael si muuaji. Ye mwenyewe chenye anataka ni justice. Hawa wazee wakikiri makosa wapelekwa kamiti waishi miaka mingi kuliko yenye na basi wataishi hapa duniani. Olala.
필요해.
아, 뭐 이 정도야 뭐 용접기로다가.
Badina anadai safe kama inawasumbua ni kuteketeza tu, lakini weka muonesha hapana, kuteketeza itaweza kutupa bidhaa. We tutishine nyamu yume kelele uma tuteketeze. We msikize huu, lazima mtafute expert. Nasikia badi? Ndio baba, ndio baba, tutatafuta expert. Haisuru.
마이클?
Michael, sasa dia, waonaje? Hebu cheki mrembo wa hiyo, hebu ni cheki. Si niko fiti, nimeng'ara sasa eh? Hebu nisolole, waonaje? Mimi siwezi jamaa mwingine, ni wewe tu. Kwa kidoshi. Kwa kidoshi. Yani wakati huo huo kamkutano kameisha. Sasa wazee wakiwa wote watatu. Kumbe mzai kucheki aliona Michael wakiwa na bintie.
아빠!
Dadi, nasikia kumbe ulikuwa na muhadhara, kumbe wageni wamekaa akina anko. Iya. Jamaa kuangalia tena Michael akaona ako upande wa pili mtaani. Wuu mwenyewe ameona Michael ako mtaani. Minister Lee asanta ako mtaa. Michael kuangalia na kumbuka vizuri tena zaidi haka kashetani vile vile General Hwang Daso kashetani kengine na vile vile Jang Yong washapatana, manake kumeanza kupatikana muhadhara na wajui muhadhara inatoka wapi. Wasiwe na habari kiwalacho kiguoni mwao, manake kila kitu kinaendelea. Master plan ni Michael.
뵙게 돼서
Ah, nimefurahia kuwa meet. Kisha akiangalia mzee anamkumbuka. Macho ine. Minister, nilikuona. Siku zako zinahesabiwa. Jenerali vile vile akiangalia sura anakumbuka vizuri. Anaenda kuonile. Kwaja ugithindikira muthee tu hiyo. Ini. Ile ndio sio. Haisuru. Bas, sasa nimekuja kuwatabua vizuri. Maridadi, sasa ni kazi ifanyike. Na kisha akaintroduciwa ya kwamba Nakweti Wu ni kijanake General Hwang Dasol.
장 회장 사윗감으로.
Minister kadai, Mr. Chairman, yaonekana hapa uko na son in law mzuri sana. Ah, utakuwa na son in law mzuri sana. Okay, twende. Son in law kitu gani? Hii ni kifo. Mumesalimia kifo. Kuishi. Umbwa nyinyi. Eh? Aisuru. Nyinyi nawahesabia tu siku. Walala. Kisha Michael sasa sura yake ilibadilika, manake kitendo kafanywa 25 years ago ni kitendo cha unyama. Wale wasia walifanya kitendo cha unyama esi. Kwa hivyo alirejea nyumbani akiwa sasa hivi na hasira mob tena zaidi na huzuni mingi. Sasa naye General Hwang Daso amefika nyumbani, ni wakati wa kusimulia ile story yote, kumwambia kijanake, ndo kijana akae lada ajue venye atasaidia Buda. Kijana alikam
불은 켜지 마라.
akaonesha usiweke kube mwangaza, nataka tuongee kukiwa na kagiza.
네.
Buda, ebu tafadhali niambie ni nini kinaendelea.
장 회장님은 차가 폭파됐는데도
Kwa nini chairman hakuripoti kwa polisi hata gari lake baada ya kulipuka?
범인의 얼굴을 알고
Ni nini kinaendelea? Manake hataki kuweza kudai kwa na polisi na ashaona sura ya wenye na babasi anamsumbua. What is going on dad? Tafadhali Buda nioneshe. Ni show. Mzee alimuonesha nitakwambia kila kitu isi. Huyo jamani nani? Tafadhali nataka kujua. Mzee akamuonesha ijaanza hapa, anaitwa Choi Hae-ryong. Choi Hae-ryong ndio jamaa tuliweza kudedisha 25 years ago. Ati maiti wa miaka 25 iliweza kupita. Itakuwaje ndio anavamia? Unamaanisha nini Buda? Sielewi.
25년 전
Akaonesha one night 25 years ago, usiku moja tu, kuna Chinese meli yenye na basi iliweza kufika upande wa Jansan Port, na ile meli ilikuwa imebeba billions of drugs. Sasa wakati huo Jang Yong alikuwa kwanza ameanza kasino, akapata information ya kwamba na kwetu kuna meli na dudo upande wa pili kutoka China na imebeba mabilioni ya pesa, yani madawa za mabilioni ya pesa. Ile information yenyewe kubwa sasa hivi tulikuwa kama marafiki wanne, tukadai namna gani lazima tuweze kujua venye ambavyo kumbe tutakuja kuweza kuchukua ile meli na zile madawa za kulevya tuuze tutajirike. Kumbe wololo Wakati huo Kaitang Hong vile vile ye mwenyewe pamoja na wenzangu tukaamua kuweza kufanya kile kitendo, lakini kuna mwanapolisi aliweza kuelewa stori zenye na ambazo zikatendeka. Yule mwanapolisi alikuwa yuatambulikana kwa jina Mr. Chong Hai Long. Sasa tukajaribu kumuingiza kwa deal akuje tukule pamoja, lakini akadai yeye mwenyewe si dirty cop, lazima afanye kazi ipasavyo. Sasa sisi tunahitaji pesa, na hapa kuna mwanapolisi mmoja mwenye na babasi anazuia tuuze zile madawa za kulevya. Unadhani tulimfanyia nini? Tulirudi upande wa pili tukamnyamazisha milele. Lakini sasa noma na nguli ni kwamba na kweti pale hatukumkuta peke yake, tulikuta yeye na familia yake. Ile familia yake manzi jo tulimfanyia, yani tulifanyia madhara vibaya.
어떻게 무사할 수 있었습니까?
Alafu kukaendaje? Eni.
담당 검사가 친구였으니까.
Chief Prosecutor nyakati zile alikuanga kumbe ni Minister Lee. Ile story ya madawa za kulevya ikakanyagiwa na ikafichwa kiasi kwamba hakuna mtu akajua. Sasa sisi tukaziuza zile madawa za kulevya tukatengeneza utajiri mkubwa tena zaidi, na hapo ndiko mahali na ambapo tukaomokea. Lakini kijana kauliza, na Choi Hailiong anakujaje tena? Anakujaje baada ya nyinyi kumdedisha? Lakini mzee akadai si Choi Hailong alidedi, tulimteketeza yeye na familia yake. Yeah? Yaani buda, utajiri wako na utajiri wa mabishte zako wote ni utajiri wenye na babasi umetokana kumbe na kudedisha familia ya mtu. Eni. Na sasa ni wakati wako Woo Hyun kulinda mali ya familia, kusaidia babako. Manake kulinda mali ya familia na kusaidia babako ni kuprotect wewe mwenyewe na utajiri wetu. Tafadhali usikubali kibaya kitendeke babako. Yes, tulifanya makosa 25 years ago. Utajiri wote unaouona tukiwa nao na mabeshte zangu umetokana na kudedisha familia ya mtu na kuuza madawa za kulevya. Tafadhali usikubali huu utajiri wote, usikubali babako akuje kupata goli baada ya miaka 25. You must help your dad. He? Kijana ile story ilimguza kucheki kila kitu amekuwa akitumia, masomo amekuwa akisoma, nguo amekuwa akivalia, chakula amekuwa akikula, yote inatokana na blood money. Familia iliweza kudedishwa 25 years ago. Amini usiamini, sasa ni wakati kijana anakuja kuweza kuelewa story zote mzima mzima. Walala. Hey, lile jambo liliweza kumguza Haisuru, lakini sasa afanye nini wala atende nini? Pale ukilipenda basi kwa territory zake Michael. Amini usiamini, tagia aweze kutoka upande wa pili kwa kina Badi, hajaongea na mtu, anaangalia tu picha za wale wasia. Imagine hii wajiga, nyinyi ndio mliweza kufanya kile kitendo. Minister wa Justice, Minister Lee, General Hwang Dalso, Mr. Chairman Jong Yong, Si poa, si poa yani. Alright, baada ya kusimuliwa stori yote mzima mzima, amini usiamini, basi kijana wetu aliweza kuona namna gani at least aweze kuona kana kwamba akimuona Jin Bobe atatuliza. Kafika pale akaona hata nikiona Jin Bobe situlizi, hata niende nimwambie nampenda. Aha. Nikimwambia nampenda nitatulia. Lakini kumbe Jimbobe alikuwa amemkujia mamake, mamake akatokelezea kabla jamaa hajamwambia Jimbobe anampenda kama sukari. Yule mwana alipota. Kamwira ri. Siku gani nitakuja kumwambia kwamba nakueti nampenda? Ulala. Right. Kisha wiketaburuka. Sasa jamaa aliangalia akaona, oye, nilikuwa nitulize roho na story Buda akanifahamisha na kumwambia huyu dem nampenda. Sasa ile nafasi haijapatikana. Nitadu nini? Itabidi niende upande wa pili bypass. Nigonge chupa mbili tatu nitulize kube mawazo. La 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 la. Lakini jamaa sasa anawaza atafunika maovu ya kitawala, atafunika maovu babake akamuonesha, na kisha nakumbuka ya kwamba na kueti your family reputation, your wealth, kila kitu kitakuja kuharibika iwapo utasaidia budako. Uko na lazima. Ayo! Tukamage. Itha wa njũria kwa tukakũgũithĩria gacoi. Na nĩ kĩbunjo. Kumbe itha wa njũria akipita pale aliweza kugonga kanywaji kake mwenzetu kakamwagika. Kamuonesha iza. Jamaa kamuonesha sitaki pole zako. Kumbe itha wa njũria na yeye badala ile story ishie pale.
Alienda kuanza kuongea na waiter, sijui vijana wa siku hizi namna gani. Manze naambia huyu jamaa pole, hataki kusikia, akwende huko. Akwende huko, kumbe jamaa anasikia. Idha Julia, unimwagie kanywaji, nimetulia tu hapa alafu uende kuambia waiter ati sijui ni kwende huko. Aisuru. Mtajua niko na hasira. Magai magai, no nginya ndirute hasira. Lazima nijitoe hizi hasira. Kumbe ithe wa Julia alienda upande wa pili kwa choo. Jamaa akakuja akafunga choo na akadai hii choo haitumiki kwa sasa. Kisha akaweka lock. Ako na hasira baya makosa. Ila wajulia tena akajidwa, mundu. Si nikwambia pole. Pole si dawa. Ndutige ũrimũ ithe wa Julia. Manze ithe wa Julia aliundwa vita. Uka kati tena Joy. Vile story babangu amenipatia kumbe. Lazima, yani lazima nitoe hasira vile vile na kuwa mtu innocent. Ithe wa Julia aliundwa vita. Alipepetwa manzi, kupepetwa. Ai, huu ni mnyama dadi. Uliona kidedi cha farasi kwa sababu kumbe ati farasi ameshindwa. Ithe wa Julia, wololololololo, aliundwa akaundwa kuuawa. Michael naye ako na mawazo dadi. Kisha jamaa baada ya kumuua ithe wa Julia, bas sasa akafira kofiti. Buda, na kama tufanye kazi, hakuna mtu atakuguza. Cheki, anafanyia serikali kazi, ni mwana wa polisi, ni mwana CIA. Ashasikia ukweli wa maneno, badala asimame kube na haki. Aliamua kusaidia mambo na Buda. Reke njuke riu. Ona nini ndauraga sasa tunatoshana. Imagine. Ololo. Wira ũngũruta atia? Naye Michael anawaza na kuwazua na cheki namna gani wenye na babasu wakasababisha, itabidi kube vile vile haki imepatikana. Yes, anaangalia zile picha kwa kompyuta. Ministry General Juan Dawaso na vile vile ukilipenda Chairman Jong Young. Kisha akamuonesha namna gani Vivian. Kesho tunaingia kwa Mr. Chairman Jong Young na hiyo safe tunaifungua. Hatutaki kujua kuna ulinzi,
내일
hatutaki kujua kuna nini.
장영 집으로 간
We are going to Jong Young na we are going to open the safe kesho.
금고.
Hatutaki kujua kuna nini wala nini. Right. Ita kuwaje watafaulu kuingia na kufungua ile save? Hiyo mtazamaji, itakuwa ni sehemu ya tatu hapa tu ndani ya Jack Yu Movies. In the meantime, A Man Called God Part 2. Mwisho mwisho. Ako beshi nyuma ya mic wako Jack Yu, DJ Jack, kijana legendary hatari.